Hello? Can you hear me? Hear me? Who are you people?
Oh yeah. Here we go. Baada ya kuanguka vibaya wakati wa kupanda mlima, Kila anatengana na rafiki yake aitwaye Max. Kila huyo hapa chini kaumia mguu, anaugulia maumivu makali yasiyo na mfano. Wakati huo Max bado yupo juu ya mlima huu akiangaza huku na kule akimtafuta Kila. Hajui kama rafiki yake ni mzima au amededi. Mara Kila anasikia sauti ikiita, "Kila, Kila, upo sawa bibi?" Kila anajibu ndio, nipo sawa. Hapa shida ni kuwa Max hamuoni Kila na Kila hamuoni Max. Kwa hiyo wanawasiliana tu kwa njia ya sauti. Max anamuuliza Kila, umeangukia wapi bibi, mbona mimi sikuoni? Kila anasema mimi nipo huko chini. Ananyanyuka na kuanza kujikongoja hivyo hivyo huku anachumagila mguu. Anasonga mbele huku akiangaza macho huku na kule akijaribu kuangalia kama atamuona Max. Max akiwa juu ya mlima kwa mbali anamngaza bibie Kila akiwa anatembea huku anachechemea mguu. Anamuuliza, vipi bibie, umeumia mguu? Bibie anasema ndiyo, nimeteguka enka. Max anasema hebu nisubiri hapo hapo usiondoke, nataka nitafute njia ya kushuka chini. Kila kaambiwa atulie hapa hapa asiondoke, lakini akaamua kuondoka baada ya kuona amesubiri we, lakini Max hafiki. Ili anapiga jicho mbele kwa mbali, anaona kuna mtu yupo juu ya mlima kaganda ka kisiki. Hajui mtu huyu ni nani na ametoka wapi. Anampungia mkono na kumuuliza we ni nani? Njemba bado ameganda tu ajibu chochote kile. Kila anasema naongea na wewe hapa ambao umeganda kazi ndiko, vipi unanisikia? Mimi mwenzio nahitaji msaada, unaleta utani. Huyu Njemba kamuonesha Kila ishara ya asipige makelele. Kila kabaki amebongea tu. Anajiuliza kuna nini hapa? Mbona huyu Njemba anasema nisipige kelele? Punde si punde anasikia Max akipiga kelele huku akisema nisaidie, nisaidie. Kila akawa anafuata sauti inapotokea huku akisema Max uko wapi? Hakika huu ni urafiki wa kweli kutoka kwa bibie Kila. Ameumia mguu, anatembea kwa shida, lakini bado hajaacha kumpigania rafiki yake. Wangekuwa marafiki wengine hapa kitambo wameshakimbiana, au kila mtu angekuwa anaangalia jinsi ya kujiokoa mwenyewe, lakini kwa wawili hawa mambo hayapo hivyo. Mungu atupe roho mbaya, sema binadamu tu tunaipandikiza wenyewe. Kila sio kama wanawake wengine. Kila ni mwanamke mwenye ushujaa wa kiume kwenye mwili wa kike. Ameweka oga kando akauvaa ushujaa kutokana na kimuemue cha hofu juu ya rafiki yake. Macho mbele tu angalie chini. Kufika hapa akajikwaa kwenye begi na kuanguka chini. Analiangalia begi hili na kulikagua vizuri, anagundua ni la Max. Anaambaza macho huku na kule, anauona mwili wa Max umelala pembeni. Anausogelea kuutazama, ili anaugeuza utazame vizuri. Mwili unatisha na hauna tena uhai. Mwili umekuwa kama vampire. Kila anashtuka na kurudi nyuma kwa hofu. Anausogelea tena mwili wa Max na kuanza kuamsha huku akisema Maxi, Maxi, Max rafiki yangu, amka basi. Kwa hiyo ndo umeniacha peke yangu na sitakuja kukuona tena. Ee Mungu, kati ya pigo umeniweza ni hili. Sauti ya Max inasikika ikiita, Kila, upo wapi bibie? Kila akapigwa na butwaa, anajiuliza nini hiki tena, maana mwili wa Max uko hapa chini. Sasa huyo Max anaita huko ni Max yupi kutoka wapi? Kila ajui ni kitu gani kinaendelea hapa, anaona kama vile mauzauza au manjongunjongu. Sauti hiyo inaendelea kusema, tafadhali naomba unisaidie. Kila anazidi kupagawa, elewi ya muamini nani. Je, amwamini Max huyu ambaye amefariki na mwili wake uko hapa chini, au amwamini Max huyu ambaye anaomba huko msaada? Akawa anapiga hatua akiifuata sauti hiyo, anataka ajue huyo Max ambaye anaomba msaada ni Max gani, maana sauti anayosikia ni ya Max ambaye anamfahamu. Alivyofika hapa akagaili kuendelea kuifuata hiyo sauti. Moyoni mwake kuna kitu kinamwambia Max wa kweli ni huyu ambaye amefariki. Huyu anayekuita sio Max wa kweli, ni mtego huo. Kila ameshtuka, ni kama vile ana pepo la utambuzi, ameweza kunusa harufu ya kifo. Ukicheka na shetani atakuaibisha ukweni. Akageuza na kurudi alipokuwa ametoka. Ukweli ni kuwa huyu ambaye anaomba msaada sio Max. Max alishafariki. Huyu ambaye anaomba msaada ndiye ambaye alimuua Max, na wala sio binadamu wa kawaida, bali ni kiumbe cha ajabu na kutisha. Kiumbe hicho kimekuwa kikiwateka watu wanaokuja na ambao wanapita katika mlima huu wa mawe. Ukitekwa na kiumbe hicho, kitu cha kwanza ambacho unafanywa ni kushonwa mdomo, lengo likiwa hata ikitokea mtu anapita maeneo haya, basi ushindwe kupiga kelele na kuomba msaada. Kila anafika maeneo haya anaanza tena kusikia sauti ya Max ikiomba msaada. Kiumbe huyu ni mjanja sana, anataka kumuadaa bibie Kila ili anase kwenye mtego wake. Kila baada ya kusikiliza sauti hii kwa makini, akagundua inatokea kwenye hili pango la mawe. Anageuka nyuma kutazama, anaona watu. Watu hao walitekwa na huyu kiumbe ambaye anajaribu kumnasa Kila. Watu hao wasemi chochote kile kwa sababu wameshonwa midomo yao. Wanatamani wamwambie Kila aache kupayuka kwa nguvu, maana kufanya hivyo ni kuhatarisha maisha yake. Huyo kiumbe unavyozidi kupiga kelele ndivyo ambavyo anazidi kukulia Timing ya kukuteka. Ile sauti ambayo inafanania na Max bado inaendelea kuomba msaada. Kuna muda kama vile Kila anataka kuiamini sauti hii. Kila akiwapa bado anajiuliza, aingie humu ndani ya hili pango amwangalie huyu ambaye anaomba msaada kama kweli ni Max. Mara kiumbe hicho kinatoka ndani ya pango. Kila anatetemeka na kutaka kupiga kelele, lakini ghafla sauti haitoki. Kiumbe akatoka na kumteka Kila, na huu ndio mwisho wa dubwana hili. Chao chao.